Serikali ya Kenya imesema kuwa haitawapa tena hifadhi wakimbizi nchini kwa sababu ya usalama wa kitaifa. Akizungumza kwa njia ya simu, katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho amesema kuwa hatua hiyo ni mojawapo ya hatua za kuhakikisha kuwa usalama unadhibitiwa nchini, haswa kutokana na changamoto iliyopo ya uvamizi wa magaidi.
We have set up a team, they will advise us, and we'll be able to advise shortly on the timelines that we are expecting. But the decision to close has already been arrived at. Somalia is stable. Somalia has a government, they have a parliament, they are stable. And I think it is time that we start looking at our security interests first.
Hatua hiyo inatarajiwa kuvutia shutuma kutoka jamii ya kimataifa ambayo imeteta vikali kutokana na mipango yoyote ya kuzifunga kambi za wakimbizi. Kwa sasa Kenya huwapa hifadhi zaidi ya wakimbizi 600,000 katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab na Kakuma, wengi wakiwa ni kutoka nchi jirani ya Somalia na Sudan Kusini. Hassan Farah, Nipashe Wikendi.